Sijui kama mmenotice watu wamenunua hii gari wako na kamaringo fulani, yani wanajisikia ni kama wako heaven. I'm talking about the famous Toyota Raize. This car is new in the market and it's giving people sleepless night. What I'm about to do is take you on a quick tour, give you a 360 of this unit, nionyeshe the features, the exterior, the interior, alafu kikubamba, so you know what to do. Na nipigia simu, tunamaliza hiyo deal chap chap. The best part of this video, I'm giving this car on offer price. Huko nje ikiuzwa na 2.9, mimi niko na 500,000 less of that amount. So stay tuned until the end of this video. That is when I'm going to mention the price. Let's talk about the face here, looking amazing of course. It's a lookalike of Toyota RAV4. Kuna wale wanasema inakaa Toyota RAV4, kuna wale wanasema inakaa Toyota Rush. Kwangu mimi naona gari yenyewe imesimama. It is super cool. It is even more of that of a Toyota RAV4. First of all, a very beautiful headlight here. Of course, no bulb, LEDs. We have turning on signals here. Let me show you how it works. There you see. Yeah, we have the turning on signal, finger like, more that of Mercedes. We have parking sensors for your safety, a spacing for fog lights here, just in case you want to put one. A beautiful breathing system here. Kwa grill hapa tumeachiwa mashimo za kupumua fresh. Hii gari under the hood inakuja na 1000 cc engine capacity, but it is turbo charged. So wale watu walikuwa wanasema 1000 cc haina nguvu, I now challenge you. This is turbo charged. Hakuna mahali haiwezi enda. It is producing more than 100 horsepower. Wachana na zile zina produce between 50 to 70. This one gives you more than 100 horsepower. Ground clearance hapa iko perfect. I can see this car can go to all terrains. Yeah? Hii ina bump na kwambia inaruka. Si kama Vitz, you can't compare this with the Toyota Vitz or that Toyota Passo. Hii gari hakuna mahali haiwezi enda. Gari ni nzuri sana. We are done with the face. On the side profile, what do we have? Beautiful R rims, of course, original from Japan. How many inch? 16 inch R rims. Of course, braking system is on another level, tested and approved. Tire nayo, this is how we measure the tire. Show them how we measure the tire kama ni mpya ama imezeeka. Hii bado ni mpya, no replacement needed. Kila kitu bahari yake, the car is buy and drive. We have beautiful side mirrors here, turning on signal. Alafu we have blind spot monitor hapa chini. Haka kuna kusaidianga wakati hata unapark huwezi kuaruza gari mlango. So unaona gari zimeguruzwa kwa mlango. This is what helps you to avoid that. We have keyless entry, of course a chrome finishing on the handles, looking amazing. I love this. We have windbreakers looking amazing. Alloy rims on the back tire, hiyo inakuanga same. Haiwezi kuwa tiko hapa tofauti na kule mbele iko vingine. They are all the same. Of course fuel ni petrol. Mafuta ikienda juu tumesema tunapunguza CC, si ndio? Wakipandisha mafuta sisi tunaenda chini. Sisi ni wajanja, si ndio? So the car is petrol engine. And from the back, wow, amazing. This car is very very beautiful. Wow. And of course this car fits both gender, ladies and gentlemen. Nakwambia watu wamenunua hii gari, kule mtaani manzee wanatukunya na straw. Wanatukunya na straw. Imagine hii gari ikiwa na number plate. Kana kaa vizuri kakiwa mbali tu nashangaa, hii ni gari gani? The famous Toyota Raize. Of course we have the emblem here. The backlight extends all the way to the tail boot, giving this car the aesthetic value. Si ndio? Moto kama pasi. At the back we also have some parking sensors for your safety. Hizi zinakusaidia ku avoid those small small scratches on your car. So unajua kuna watu yani kila wakati kugwaruza gari. Hizo parking sensors zinakusaidia ku avoid all that. Now let's talk about the boot ama the tail boot. Inakuja na nini? Reverse camera. Hiyo pia inakusaidia wakati wa parking, hakuna kugwaruza kwaruza. Make sure you work with the autofocus. Boot space very very big enough. Two people can fit in very well. If you want to make this car seven seater, two people can fit very very well at the back here. Down here we have some extra storage. Yaani ukienda ushago, ukipewa mzigo unaweza weka hapa na uongeze na hapa. Ukitaka kuongeza spare wheel, unaongeza spare wheel wapi? Hapa. So the car is very very spacious at the back here. Na kama pia mzigo imezidi, what do you do? You lower the back seats and you get very very big room for storage. Si ndio? Moto kama pasi. Just in case it's at night, tuko na kataa hapa, umefanya shopping yako, una store vizuri bila wasiwasi na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Hiyo kiti nitaraise ni kuonyesha interior. Mpaka hapo mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Let's continue. Wacha turuhusu kiongozi apite ndio tuonyeshe interior. Wacha sasa tuzame ndani tuonyeshe. Backbencher ndani ya S-Class, backbencher ndani ya S-Class. Practicality is the game. Wacha tuone hapa tuko na nini. Very very spacious. Of course, legroom is okay, headroom is quite okay. We have a handle here just in case you're on the rough roads. Gari nzuri sana, naona kuna speakers hapa za music kuonyesha on the door. We have some speaker there, we have a cup holder there for your drink, looking amazing. Gari very very comfortable. Alafu interior yake viti fabric well cushioned for comfortability. Yani gari nzuri sana. Hapa nyuma watu wanakaa watatu, mwingine anakaa hapa, alafu hapa tuko na charging port. Sijui kama wataona. Ukiwa na simu yako, ukiwa na laptop unaenda ukicharge na hapa, si ndio? Kwanza ni digital, hii ni USB, hii ni type C.
Moto, nakwambia mambo ni digital hapa. Wa! Yeah, Toyota Raize mazee. Haya, na hii gari najua ikai. So ukiona hii video, please give me that call very very quickly. Hapa kwa backbencher, ni backbencher ama ni makanga hapa? Hapa tunasemanga ni kwa makanga. What do we have here? Cup holder. Najua mlikuwa mnauliza cup holder iko wapi? Unaweka drink yako hapa. Ukimalizana nayo, you just place like that. A chrome finishing on the vents of the AC, looking amazing. What do we have here? An extra storage up na memory card iko hapo in case you need one. Sawa sawa. Hapo ni kwa makanga, tuende pale kwa driver. We have cup holder here, you can put your 1 2 3 drinks. Hey, wana wanataka tuende tukikunywa nini? Wameweka cup holder mbili. A very very beautiful handle, of course with a chrome finishing, looking amazing. Twende pale kwa kadere tuone kuna nini. Tuone hii Toyota Raize ambao watu wanaturingia nayo hivi. Eh? Yaani halafu mtu ambaye kuna Toyota Raize hata vioo ashushi, anakula tu AC pale ndani, ana enjoy AC. Hey! Haya, tunazama sasa hapo kwa driver. Tunakaribishwa na four power window, another handle looking amazing, chrome finishing. The seats are manually operated. Alafu look at the two tone color here. Tuko na red finishing. Eh? Tunasemanga we love the stitching. Sasa hii nayo nakwambia imeweza. Fabric seats looking amazing, very very comfortable. They feel like those of the Nissan Note Nismo, zile tunasemanga bucket seats. Zinani hold vizuri nikiendesha gari, I'm very very comfortable. Ndio maana nikasema hii gari ina fit both gender, especially the ladies. Sasa hii gari hata ukae hivi, you can just sit like this and drive very very well. Sasa tutagurumisha hii gari, comes with the push to start button, sijui kama wataona. Yeah, comes with the push to start button and we're going to start the car. Wow, amazing. Look at the odometer. Welcome. Wow. Inakukumbusha mpaka tarehe and the magic is here. Mileage has done only 13,000 and of course it is genuine and verifiable. Leave alone that. What do we have here? Pre-collision assist, traction control, parking sensors, auto start inakusaidia kusave mafuta especially kwa jam. Wakati umesimama kwa jam inajizima yenyewe. Wakati umeachilia breki gari yenyewe inaguruma. Twende kwa steering wheel, looking amazing. Tuko na navigation control, some extra controls on the other side. Gari nzuri sana, amazing 6-inch infotainment system. We have climate control hapa, looking amazing. The gear lever on its position. You can drive this car either manual or automatic. What do I mean? Unaweza jibadilishia gear mwenyewe ukaongeza ukapunguza kwa raha zako.
Show them how clear the reverse camera is.
Haya, now we are going to show you how clear the reverse camera is. Kamera ya nyuma tunataka tuonyeshe vile inavyofanya. Haya, I'm going to engage the gear. Wow, you see? Na parking sensors zinafanya kazi kwa mpigo tena zaidi. Hiyo ni reverse camera. Haya, we have the handbrake here looking amazing. Nimesikia bila akisema if you want to drift, this does very well. An armrest, but of course it's an storage, yeah? Yeah, ni armrest lakini hapo chini tunapata a very very beautiful storage. Kuna mtu angependa pengine kuona engine very very quickly as I end this video and mention the price for this unit. Hapo nimesema na kusaidia usave laki zako tano, laki zako nne. Na inakuja mpaka na eyesight, iko na dash camera. Siku hizi tunasema ukigonga mtu pale ama ukigongwa, unamwambia tulia baba, unatoa hiyo memory card na unaweza kutoa hiyo video ama clip. Kama ni wewe umegongana, shauri yako. Kama wewe ndio umegongwa, kongole, si ndio? Utakuwa umemweza. Engine ndio hiyo 1000 cc turbocharged. Very very beautiful unit. 13,000 almost new. Moto kama nini? Moto kama pasi. That is the famous Toyota Raize. Mine was that simple. If you're interested, I'm giving you this unit at only 2.28. Nakupatia na ngapi? 2.28, but of course upon arrival it is slightly negotiable. Na wale wanasema hiyo mileage wana doubt. Eh? Tunawaitanga the doubting word, Billy.
Thomases.
Eh, the doubting Thomas. Chukua chassis hapo, ingia QSJ pale, you know what to do, verify yourself. 13,000 kilometer genuine mileage. Tuko Mombasa Moi Avenue. If you're watching this on Facebook, please remember to follow us. If you're watching this on YouTube, subscribe. If you're watching this on TikTok, please remember to follow us. Thank you for those people who trusted us, wakakuja wakanunua gari kwetu. May the car serve you well. See you in the next one.